Asante sana ndugu yangu.
Nini siri ya kupendeza?
Siri mambo matatu. Kwanza brand yangu ambayo ananisimamia nikiwa nazungumzia Altamim Islamic Fashion ambayo amehusika katika kanzu na kilemba, lakini pia kuna brand ambayo naiendesha mwenyewe inaitwa Masanza Classic ambayo nimeishonea koti ile ambayo nimevaa, lakini mwisho kabisa kipenzi changu, siri yangu.
Kama shilingi ngapi hapo?
Sio hela nyingi, so almost like tano. Tano tu kwa ajili ya ndugu yangu Munta.
Ha, tukirudi katika performance, kwa sababu tayari wewe umeshaimba, umepokelewaje na mashabiki na unauzungumziaje uzinduzi kwa ujumla?
Kiukweli nikisema niuzungumzie uzinduzi kiujumla, mimi nikupongeza tu kwa sababu katika kadri siku zinavyokwenda tunazidi kukuza tasnia yetu. Tukiangalia mwanzo tulikuwa tunafanya mambo yetu katika sehemu za vumbi, sehemu za nini, lakini leo tumeandaa ukumbi la mada, sehemu ambayo watu wanakaa kwenye vitu wanastarehe, lakini pia wanaenjoy, wanafurahi. Kwa hiyo tunaona kabisa ni hatua, na pia nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu yangu Suleiman Munta, amethubutu, amepokelewa, na naweza kusema kwamba miongoni mwa show nzuri Tanzania zilizopata kutokea 2018 inaweza ikawa inacheza kwenye top 3.
Tukirudi katika kaswida yako ya Madina, naona umeiperform, lakini ilipata kuimbwa katika tamasha lililofanyika la Baitul Halal. Taarifa hizo kwanza unazo, na kama ulizipokeaje, kama ulizipata
Taarifa nazo sio rasmi, lakini ninazo.
ulizipokeaje?
Well, nilizipokea, siwezi kusema vibaya kwa sababu kwanza ni kitu kizuri kuona kwamba kile unachokifanya kina wale uliowakusudia kiwafikie, kinawafikia na kinawafikia zaidi yake. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba mimi nilikuwa nalenga watu fulani tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kinafika mbali na mimi, lakini pia ni msanii mwenzangu ameonyesha support, I appreciate that. Yeah.
Kwa hiyo msanii yoyote anaruhusiwa kuimba kaswida yako yoyote sehemu yoyote?
Nilikuwa sijamaliza, yani kwamba inaruhusiwa lakini tukubaliane, yani nipate taarifa kwamba bwana anaenda kufanya kitu chako, kwa sababu hizi issue tunazifanya katika mikakati, tunazilipia, tunazifanya katika mikataba, unaelewa? Kwa mikataba inatubana, inaweza ikawa inatumika tofauti, mi brand yangu ikawa inanibana kwamba mbona hichi hivi hichi nini. Kwa hiyo msingi tupeane taarifa tu kwamba kitafanyika, lakini kwa kufanya sio kitu kibaya, ila kifanywe kwa taratibu ambazo mimi nitakuwa nazifahamu, ili niwe najua kabisa kwamba linapotokea hili nijue nalijibu vipi. Yeah.
Wengi huwa wanasema kuwa wakija katika matamasha mpaka wapate mwaliko rasmi, lakini pia mpaka wapate kualikwa ile bana njoo au Suleiman njoo bana. Vipi kwa upande wako, umepata mwaliko huo? La je, labda usingepata mwaliko huo ungejitokeza?
Kama nilivyosema, Munta ni ndugu yangu, yeye Suleiman na mimi Suleiman. Tofauti tu yeye Suleiman Munta, mimi Sulesh. Lakini pili namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Munta ameniambia jambo hili muda mrefu sana, na nilikuwa natakiwa nisafiri, actually nilikuwa naenda Mwanza kwa ajili ya hatua zangu za hapa na pale, lakini nikasema hapana, ngoja ni cancel kwa sababu ya ndugu yangu. Unajua jambo linapokuwa lina watu wengi, jambo linakuwa linapokelewa basi linaongeza nguvu na chachu katika watu wengine, unaelewa? Yaani kwamba next time nitakapoona jambo langu najua Munta atanithamini kama the ambavyo nimemthamini leo, nikaacha mambo yangu yote nikaja kwenye show yake.
Mwezi wa 9 ulikuwa mwezi wa mazauji, lakini Suleiman hakuonekana yeye katika kutoa kaswida yake. Unaumalizaje mwaka 2018 kisanaa?
Niseme tu kwamba mwezi wa 9 ulikuwa mwezi wa mazauji, lakini pia kulikuwa na project ambayo tutakuwa tufanye, project yangu mpya ambayo nimeshaifanya tayari. Ilikuwa ni mambo fulani tu kukamilisha, lakini kutokana na tunatengeneza mazingira ya usikivu mzuri, nasema kila siku, na upenyaji mzuri. Nyimbo naamini kaswida tunazotoa, kazi tunazofanya zinahitaji wakati. Ufanyi tu kwa sababu unatoa, unahitaji wakati kwamba kitu nilichokitoa kinahitaji wakati, kwamba wakati gani nipenyeze hichi, nitapenyeza. Lakini pia niwajulishe tu kwamba the new project inaitwa Dhamana. Project yangu mpya inaitwa Dhamana, na tuombe Mwenyezi Mungu tu mambo yakae sawa, lakini nafikiri nita drop this year, yani sitotaka ifike mwakani kwa sababu mwakani.